Siku hizi mbili tatu nilikuwa napata ujumbe huu kwa namna nyingine. Naomba tu uandike hivi: mahusiano yaliyopo kati ya ufalme. Andika tu kichwa cha habari, lakini ili unielewe unisikilize mpaka mwisho. Ukiondoka tu na hiki kichwa cha habari unaweza ukapotea, lakini ukinisikiliza mpaka mwisho utaelewa. Sawa sawa, eh? Mwalimu huwezi kumwelewa mwanzo, utamuelewa atakapoendelea na kumaliza. Ni neno la ufunuo. Mahusiano yaliyopo kati ya ufalme wa Mungu, ufalme, sema mahusiano yaliyopo kati ya ufalme ndani ya mtu, rudi hapo, ndani ya mtu na mahusiano yaliyopo tayari umeandika kati ya ufalme ndani yetu na matiti yako kuumbwa na nywele zako kuongezeka. Nimesema usiondoke na kichwa cha habari. Haleluya. Ndio kazi ya mwalimu hiyo. Unapewa utata kidogo, alafu baadaye unaelewa. Ukielewa mwanzoni utakuwa wewe ni mwalimu mwingine, lakini usipoelewa ukaeleweshwa itakuwa nzuri. Mahusiano yaliyopo kati ya ufalme ndani ya mtu na matiti yako kuumbwa na nywele zako kuongezeka. Mahusiano. Hebu sema haya nao niliyoyasema. 1, 2, 3. Sema mahusiano yaliyopo kati ya ufalme wa Mungu ndani ya mtu na matiti yake kuumbwa na nywele zake kuongezeka. Mwambie mwenzako, hii ni somo gani hili? Haleluya. Yesu asifiwe. Okay. Kuna vitu vya muhimu sana hapa, kwa nisikilize kwa makini. Kama ujumbe ulipokuja wa utata kidogo, hivyo hivyo utakuwa baraka kwako. Haleluya. Kitabu ambacho tutasimama nacho ni Ezekiel 16 kuanzia ule mstari wa kwanza. Yako mambo ya kuyafahamu na yako mambo ya kuomba. Kuna vitu unahitaji kuvielewa, na mambo ya Mungu hayaeleweki kama Roho wa Mungu hajakufunulia. Haleluya. Ezekiel 16, anza kusoma hapo.
Amen. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani Mwamori, aliyekuwa baba yako, na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai, nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe
Rudia wa mstari wa 7 kwanza.
Mstari wa 7, nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
Naomba mrudie wote mstari wa 7.
Nalikufanya kuwa maelfu elfu,
Wewe sema alafu wafuate nyuma, maana wengine wamesahau Biblia walikoweka.
nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa mzuri. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa huna nguo.
Ulikuwa uchi una.
Huna nguo.
Haya, endelea sasa.
Mstari wa 8, basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri, na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu.
Asante.
Lakini
Rudia huo mstari wa 14 na tafute hilo hali ya kifalme. Unaona mambo yaliyotokea. Nimeongea habari ya kwamba mahusiano yaliyopo kati ya ufalme wa Mungu ndani yako, au ufalme ndani yako, matiti yako kuumbwa na nywele zako kuongezeka au kuota. Kwa hiyo mstari wa 14 naomba mrudie tena wote.
mstari wa 13, mstari wa 14, sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu
Semeni wote, semeni wote, sifa zako 1-4.
sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu.
Okay. Kwa hiyo neno hilo sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu. Sasa mstari wa 13 ndio anasema ukafikia, ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba uketi. Sasa kwenye hicho kitabu cha Ezekiel kimeanza kuzungumza kuhusu kichwa cha habari. Kwa andiko letu kuu liko hapa, na viko vitu ambavyo unahitaji kuvijua, kwa sababu kujua kwako ndiko kupokea.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko yanaonyesha neno la Bwana lilipomjia Ezekieli akimwambia mwanadamu, waambie au wajulishe Waisraeli machukizo yao yake. Useme Bwana auambia Yerusalemu, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.